Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ni profesa wa boli Pacome Zouzoua Pedo mwamba ambaye amekuwa akitikisa sana headline na mitandao ya kijamii hasa katika anga la kimataifa. Kila mmoja anaufahamu uwezo wa Pacome Peodoh Zouzoua, kila mmoja anafahamu kiwango bora ambacho amekuwa nacho Pacome Peodoh Zouzoua. Hakuna ambaye ana mashaka juu ya kiwango chake, hakuna ambaye ana mashaka juu ya performance nzuri ambayo amekuwa nayo Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa hapa utamsikia kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly ambavyo amezungumza kuhusiana na kiwango cha Pacome Peodoh Zouzoua na ubora wake. Ametema nyongo na ametema mengi sana juu ya kiwango chake, lakini pia amesifu Young Africans kwa ujumla namna ambavyo wanapambana. Maswali yalikuwa machache katika mahojiano dhidi ya kocha wa National Ahly ambaye swali la kwanza aliulizwa, mnaenda kucheza na Young Africans ambayo inaonyesha kwamba ipo sawa na nyie kwenye point, lakini pia mmetofautiana tu kwenye magoli. Mnaitazama vipi? Lakini pia mnaionaje kama klabu ambayo ni wapinzani wenu kwa sasa? Yes, tupe majibu, lakini pia utuambie kuhusu Pacome Zouzoua, unamfahamu au unamsoma tu kwenye ramani? Aka majibu ambayo alikuja nayo ni kama yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza anasema kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua, ni mchezaji ambaye hajaanza kumfahamu hapa, amemfahamu tangu ASEC Mimosas, lakini amewika zaidi kuja kumuona katika ardhi ya Young Africans. Akasema kwamba Pacome Zouzoua kwanza ni X factor. Kwanza ukisikia X factor ujue ni mchezaji ambaye ana uwezo binafsi na ana uwezo wa kucheza namba zote za mbele au namba zote ambazo unaweza kumpa, lakini ni mchezaji ambaye anakuwa ana upekee ndani ya uwanja, kwa maana anakupa kitu ambacho inawezekana haujamfundisha, ila yeye anaongeza kwa sababu ya ubora wake. Hiyo ndiyo maana halisi ya X factor. Lakini pia X factor ni mchezaji ambaye mara nyingi sana anakuwa na uwezo wa kunyumbulika au kugeuza au kupindua ajenda ambazo wewe upo nazo mpinzani. Kwa hiyo Pacome Zouzoua anaweza kupindua, kwa sababu Pacome anaweza kupata mpira engo ya kulia, lakini akafenti kuingia kushoto na akanyosha mbele akageuka tena kuingia kushoto. Yaani kiufupi anaweza akakuchanganya kwa namna ya uchukuaji wa mpira yake. Tumeshashuhudia mechi nyingi sana za Pacome Zouzoua dhidi ya National Ahly, mechi kama mbili aliwageuza kama chapati. So kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly anakifahamu kiwango na kipaji cha Pacome Zouzoua, sio story tena. Kwa hiyo ukizungumzia Zouzoua, Pacome ana well understand kwamba ni jitu kubwa, udude kubwa, kwamba sasa wamejipanga kisabuni kuweza kukutana naye na kucheza naye, kwa sababu wanaamini kwamba ni mtu ambaye ameshafika mbali kimpira na anaweza kufanya mambo makubwa zaidi kama akipewa nafasi, lakini pia akipewa muda wa kukaa na timu vizuri. Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya watu ambao wanaonesha ni kwa namna gani wapo katika level nzuri, ni kwa namna gani anajiweza na ni kwa namna gani anajimudu. Performance yake ni exceptional, lakini pia kiwango chake kiko vizuri, yuko bora sana. So hii inawanyima hata wao usingizi, kwa sababu tayari anaonesha ni kwa namna gani yupo vizuri, ni kwa namna gani anaweza kucheza kwenye kiwango ambacho yeye yupo nacho. So hii ni kazi ambayo wapo nayo National Ahly, lakini pia wanafikiria namna ambayo wataweza kuwazuia wachezaji wengine kama vile Mudathir Yahya Abbas ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Wanawaza namna bora ya kumzuia mchezaji kama vile Mohamed Doumbia ambaye na yeye kama anakuja anakataa, kwa sababu pasi za Mohamed Doumbia ndizo pasi ambazo mara nyingi zinawatesa sana Waarabu. Sasa kama kocha Pedro Goncalves atatumia Mohamed Doumbia kama namba 10 katika mechi dhidi ya Ahly, I think kuna mauaji yanaenda kutokea huko Misri.